Rungu la Bwana, hizo chupa zinavunjwa. Mimi ni nyundo ya Bwana, kama vile nyundo inavyovunja mawe vipande vipande, navunja chupa zao, navunja chungu zao, navunja viungo vyao kwa jina la Yesu. Ufufuke leo, ndoa ifufuke, mapenzi yafufuke, furaha ifufuke, biashara ifufuke.
Yes. Yes.
Oh, haleluya!
Amina, amina, amina.
Biblia inasema Yohana 11:41-43, ndio
41 43, Biblia inasema basi wakaliondoa lile jiwe.
Biblia inasema basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu.
Sema jiwe limeondoka.
Jiwe limeondoka. Yesu akainua macho yake juu, akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa
Akamwambia Baba, akasema yeye, wewe mwenye nguvu, nami ninakushukuru kwa kuwa umenileta Chibelela, na mbele yangu wako Wagogo na Walangi na Wasambaa na wale wanaokwenda mbinguni. Haleluya!
Yesu, nashukuru kwa kuwa umenisikia,
Ndio umenisikia.
nami nalijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote.
Yehova anasikia. Leo kinatendeka kitu kikubwa
Lakini kwa ajili ya mkutano huu
kwa ajili ya Wagogo, Walangi, Wasukuma, wa Chibelela, wa Dodoma hawa.
wanaohudhuria,
Oh, haleluya!
nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Ili yeye ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana na mfalme wa falme. Haleluya! Yes, ndio, endelea. 43.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo!
Njoo! Sema njoo! Sema biashara njoo! Sema uzima njoo! Furaha njoo! Haleluya, haleluya, haleluya!
Yes. Yes.
Lazaro akafufuka, Lazaro akafufuka. Imeandikwa ya kwamba alitoka na zile alama za kaburini. Nami ninasema anafunguliwa. Biblia inasema akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, mwangalieni Lazaro, mwangalieni Lazaro amefungwa, ana leso katika macho. Kila ambacho bado kinakufunga kwa damu ya mwana-kondoo kinafunguliwa, kinaondolewa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Vipofu kila kona, waliofungwa watembee, walioshikiliwa waachiwe kutoka gereza kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya!